Nizungumze nikiwa nimeshika hii Biblia na nataka Mungu wetu yule ambaye yuko juu
Inua juu vizuri.
Yes.
aanze kutumia ile radi alikuwa anatumia katika vitabu vya ile Old Testament.
Yeah.
Yes.
Agano za jamani.
Unajua yule Mungu
Agano la Kale.
Kale kale.
Mungu wa Agano la Kale hakuwa na mchezo. Una cross na yeye anakupiga radi hapo hapo. Mnamalizana. Watu wote waje washike Biblia hii. Na nataka niseme nikiwa nimeshikilia hii Biblia, hamna siku mimi Sifuna kama katibu mkuu wa chama, hakuna siku Baba Raila Amolo Odinga alisema ataunga mkono William Ruto kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Alituambia tuandae chama kwa ajili ya uchaguzi huo. Alituambia kwa sababu William Ruto alipenya kuingia katika uongozi na chini ya kura 200,000 baada ya yeye kupoteza uungwaji mkono Kenya nzima. Ilikuwa ni fursa safi sana ya chama cha ODM kuunda serikali. Akatuambia iwapo tu tutashikilia yale maadili yetu, iwapo tutashikilia tu zile kura ambazo tulipata mwaka 2022, William Ruto hana nafasi ya kurudi katika uongozi. Baba alikuwa mwanademokrasia, alikuwa anaamini kwamba kiongozi ambaye ameingia kupitia kura atolewe kupitia kura. Na ndio kwa maana wakati ambapo Gen Z walipoingia barabarani, baba alisema tutamsaidia huyu jamaa afike 2027 ili tupate fursa ya kumtoa kupitia debe.
Haya, weka chini.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Weka chini Biblia sasa basi.
Weka chini mheshimiwa. Linda Mwananchi mnasema kwamba ajenda ya kwanza ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na mabadiliko ya utawala.
Naam.
Na hiyo ina maana kwamba ni kumuondoa rais aliyoko madarakani.
Naam.
Na ili hiyo ifanyike inahitaji muungano, kwamba watu waungane, mtu asije akapita katikati.
Naam. Naam. Naam.
Akakuuliza kwamba je, Linda Mwananchi, je, mko tayari kufanya kazi na United Opposition? Specifically, are you guys ready to work with Rigathi Gachagua?
Nimesema wazi kwamba huu mfumo mzima wa kumfurusha William Ruto utahitaji kwamba tuwe na mazungumzo magumu sana, kwa sababu haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi manake na yeye pia ni mwanasiasa mtajika, amekuwepo kwenye siasa na ana wafuasi wake. Mimi ninavyojua ni kwamba formula ya kumuondoa Mheshimiwa William Ruto ni kwamba tuingie katika muungano mmoja ili awe na opponent mmoja. Na kwa sababu unajua Wakenya wanasema, na nimejaribu kueleza hapa kwamba tunajaribu kurudisha Kenya kwenye reli ya maadili. Baada ya kukubaliana na ndio maana tunatembea katika maeneo mengi. Tunajaribu kuwashawishi Wakenya kwamba Kenya does not have a hardware problem. It is not about roads and markets and shiny things. It is about values of human rights, democracy and freedom, social justice, rule of law. Iwapo Wakenya watakubaliana na sisi kwamba tunaweza kujenga stadium lakini pia tusiue vijana wetu, iwapo watakubaliana na sisi, basi tutakuwa tumejenga frame. Kwa mfano, sijui nitoe mfano gani. Hii frame ambayo tumejenga hii, tunasema tunataka kurudisha reli Kenya kwa reli ya maadili. Yule ambaye atakuwa kinara ama yule atakuwa candidate wa kumtoa Mheshimiwa William Ruto hafai kufanana na Ruto hata kwa kitu kimoja. Hata mapua yako ikifanana na yake tunakataa.
So tumekuelewa.
Sijui kama mnanielewa.
Tunakuelewa.
And on the same note, okay.
Lazima hayo maadili tukubaliane, kwa sababu mimi kama Sifuna niliwaambia sisi si watu wa kuchochwa. Sisi si watu wa kuingiza wa hewa ati oh, wewe Sifuna. Na nataka niwaonye wa Kenya. Hii language ambayo nimeanza kusikia hii, wanasema ati Sifuna lazima aende kwa debe. Ati kama si Sifuna, nimesikia mwingine akisema hapa ati kama siko kwa debe ati tuachane mapema. This thing is not about Sifuna bana. Tunajaribu kukomboa nchi. Mkileta haya maneno mtasambaratisha hii opportunity ambayo tuko naye kuweka historia kwamba iwapo tutakuwa na serikali ambayo haitusikizi sisi wa Kenya, tutawafurusha twende nyumbani. Nataka ngoja nieleze bwana boss, tafadhali msifanye hii kitu iwe juu ya Sifuna.
Okay.
Tunataka tujenge movement ambayo inaweza kuwa consequential, tuweze kuwa na movement ambayo inaweza kuleta mabadiliko katika Kenya hii yetu. Lakini wale ambao watapata fursa ya Wakenya waseme wewe ndio tunataka utuongoze, lazima tukubaliane wewe ni mtu aina gani. Unanielewa?
Na wakisema ni Edwin Sifuna.
Ndio nakwambia wacha tupitie hiyo process, kwa sababu unajua wengine ni juu hawanijui. They think I am perfect.
Okay.
I am not perfect. I also have my flaws. We need to be tested, bro. We need everybody's history iwekwe pale.
Okay.
Kuulize he, Sifuna, tunajaribu kusema tunataka kumaliza mambo ya mauaji.
Na wewe hii historia yako na mauaji itakuwaje? Tuulize hiyo swali. Ehe, tunajaribu kufurusha wafisadi. Na wewe hii shamba uko nayo ulitoa wapi? Tukikuweka wewe na Ruto kwa debate, na tumesema hii debate tunaifanya about software. Utapita hiyo interview. So let us go through the process. But what I want to give assurance is this, that we will not let you down. Sisi sio waoga, baba hakulea waoga, na kwa sababu mmetuonyesha upendo kwa kila mahali tunaenda, nataka nichukue fursa hii kusema asanteni sana kwa kujitokeza. Mliona jinsi ambavyo ndugu zetu wa Kisumu walionyesha ile maturity ya kidemokrasia ya kwamba hata kama maoni yangu na yako haipatani, tupe fursa tuzungumze. Wana Kisumu walitupokea kwa kishindo. Kuna wale ambao walikuwa wamepanga wahuni pale, walisema sijui Kondele ni watu wabaya, ati watatupiga mawe. Tulipita Kondele tukapokelewa vizuri, tukaenda tukafanya mkutano wetu tukatoka. Treasurer wa Linda Mwananchi ni Mheshimiwa Osotsi, na nitamwambia print M-Pesa statement yake muone pesa inatoka wapi. Sisi wenyewe ndio wenye kufadhili mikutano yetu. Ndugu yangu, nilitoa pesa zangu mimi mwenyewe kwa ajili ya mikutano hii yote tunachangisha pesa, na wabunge wengi ambao tuko nao na wengine hata wenye hawawezi kusimama mbele ya watu waseme ni walinda mwananchi, lakini hao wakora siku watapata M-Pesa zao statement, wataona wewe ndio unatumianga Sifuna pesa, mnajijua. Number 2, tuliweka website pale inaitwa lindamwananchi.com na iko na paybill pale, wananchi wanatutumia pesa. Hiyo paybill tulisema, unajua kujiandikisha hapo ukisema mimi ndio Sifuna ni 10 bob peke yake. Boss, do you know how much money we have raised?
How much so far?
We have raised over 1 million shillings because na ni ma 10 bob, boss. 10 bob.
Okay.
This is a mwananchi driven nini na unajua kwa sababu sisi ndio tunaongea juu ya uwazi. Tukimaliza hii kampeni nzima tutachapisha statement ya M-Pesa ya ile pesa tumetumia. Hiyo pesa mostly tunatumia kulipa yule DJ wetu Spider, mtu hatari sana. Ameelewa kazi hiyo kijana. Tunamlipa yeye na hata yeye si ati anataka mshahara, ile tu ya kumsaidia ku travel nini. Tunalipa ile truck, kuweka mafuta, wale madereva nini. Stage, yule mtu ambaye anatupatia stage ni yule mtu alikuwa anafanyia, hata alianza I think na Jaramogi, akafanyia Raila stage, amekuja kutufanyia sisi. Yule jamaa hatishwi bana, anajenga stage kwa mvua, kwa tear gas, inabomolewa, anarudisha, kwa sababu hii movement yani ni ya watu wenye kujitolea.
Okay.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni rafiki ya chama cha ODM. Mimi niliwaambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alifanya kila kitu alichokuwa na uwezo wa kufanya kuweza kuingiza baba Raila Amolo Odinga awe rais. Nimesikia wengine wakisema ati walitarajia Uhuru Kenyatta atumie vyombo vya kiserikali ati kulazimisha uchaguzi uende side ya baba. Mimi nataka kukuambia uchaguzi bana boss, jamaa amekukampeinia, amekupatia pesa, amekufungulia, amekupatia wandani wake wote, amekufungulia region yake mzima ya Central. Tumeenda na baba mikutano mingi kule Nyeri. Ilikuwa ni sisi tuwashawishi wananchi kwamba we are a better product than William Ruto. Kwa sababu nimewambia siasa ni ushawishi.
Okay.
Wao wanatuambia ati President
Uhuru
was supposed to use instruments of state ati akatae matokeo, ati apeane dini panga kwa Raila hata kama IEBC wamesema kitu tofauti. Uhuru Kenyatta ni mwanademokrasia and the humiliation that he went through kupeleka ile panga kule unaitwaje Kasarani, inaashiria kwamba ni mwanademokrasia.
Kasarani.
Mimi nitaishi kumheshimu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa sababu ya ile kazi ambaye alifanyia baba.
So
Kwanza kabisa nataka nieleweke vizuri. Kwanza mimi ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Mimi ni mwana ODM.
Mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi, kwa sababu nimekuambia kwamba sijajua chama kingine chochote, na nilivyosema kule kwingine kwenye Spice FM ni kwamba it is never too late to do the right thing. Kila mtu anajua ukweli ulipo na kila mtu anajua kwamba wengi wa wanachama wa ODM, kwa sababu na sisi wanatuzungumzia sisi wote kama viongozi, wengi wa wanachama Cha ODM hawakubaliani na baadhi ya uamuzi ambao umefanywa na wale walioko katika uongozi wa chama kwa sasa. Hawakubaliani na huu wito wa kukaa pamoja na Mheshimiwa William Ruto, hawakubaliani na msukumo wa mambo ya two term. Kila mtu anajua kwamba William Ruto is bad for this country na wanachama wetu wenyewe wametuambia. Kwa hivyo kile ambacho tunajaribu kushinikiza ni kwamba bado kuna muda wa kufanya lile ambalo wanachama wetu wanataka. Tuitishe mkutano, watu wachaguane, kwa sababu kwa sasa kila mtu amejua kuna kambi ambayo inaunga Ruto na kuna kambi ambayo haiungi Ruto. Tufanye uchaguzi, iwapo tutafanya huo uchaguzi, wacha wanachama, kwa sababu mimi najua wanachama watachagua timu yetu ya Linda Mwananchi kuchukua uongozi wa chama hiki.
Why are you convinced hivyo?
Kwa sababu nimetembea katika maeneo ambayo yamekuwa ni ngome ya chama cha ODM. Unakumbuka kwamba tulianzia mikutano yetu kule Busia. Wengi hawajui, na kwa sababu mimi ndio katibu mkuu na ninaweka stakabadhi za chama, kaunti ambaye imesajili wanachama zaidi ambao ni wapiga kura ndani ya chama cha ODM ni Busia. Sio Homa Bay, sio Migori, sio Siaya, sio Kisumu, ni Busia ndio ina wanachama wengi zaidi wa ODM.
Si Siaya, si Kisumu. Okay.
Nimeenda kule mkutano wetu wa kwanza tulifanya ndani ya mji wa Busia. Na wametuambia ya kwamba kwa maoni yao wao wanataka tuende njia tofauti. Nimefika Mombasa kwa sababu Mombasa na hiyo imekuwa ni ngome ya chama cha ODM.
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile viper tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize jo sky's the limit, ilibidi onyeshe chini sijapatiwe degree, simaanishi chebi nkisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.